Mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo na kuletea Injili Mashinani sehemu ya pili. Kumbuka sehemu ya kwanza tulikuwa maeneo ya Kalapata, mahali ambapo panaitwa Lokichari, lakini kwa sasa hivi niko mahali ambapo inaitwa Kalokol na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Karibu, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu ambao unatawala. Pokea sifa na utukufu. Kibali ni chako na nguvu ni zako. Asante kwa mtazamaji wangu, endelea kumkusa popote aliko. Kuna watu wananitazama wakiwa sehemu ya mbali Nairobi, kuna wale wananitazama wakiwa Tanzania, South Africa, Zimbabwe, Uganda. Wacha Bwana wakabarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na atakuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, Mungu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Naomba tukaweza kuandamana nami jioni ya leo katika neno la Mungu nikiwa katika maeneo haya ya Turkana hapa Kalokol. Mungu ni mwaminifu ambaye anatawala. Ningependa tukaweza kujifundiza mambo mawili matatu na najua kwamba itakuwa ya baraka. Fungua nami kwenye Biblia ya Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake wa 17. Na naisoma Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaukua ugonjwa wake, akasiti hata akawa ana pumzi tena. Mstari wa 18 Biblia inasema hivi: akamwambia Eliya, nani nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe ukamuue mwanangu? Wacha niangalie mstari wa 19 inasema kwamba akamwambia, nipe mwanao. Akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa mwenyewe, akamlaza kitandani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu mpendwa. Nataka nisungumuzie kuhusu uwezo wa Mungu na mamlaka ya Mungu. Biblia inapozungumzia kuhusu ukuu wa Mungu, huyu ni nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye anatumikiwa na Mungu. Wakati mwingine watumishi wa Mungu wanapoongea, watu wengi huchukulia mambo kimzaa. Nataka nikukumbusha kwamba kwanza huyu mtu wa Mungu, mke wake alikuwa hapati watoto. Alikuwa ameteseka kwa muda mwingi sana, akawa ameumia kwa muda mwingi sana akitafuta msaada. Na ikafika mahali huyu mtumishi wa Mungu alipita kwake. Biblia inasema kwamba huyu mama akafanya wema mpaka akachenga nyumba. Alipokuwa akichenga nyumba, maandiko inasema kwamba akawekea mtumishi wa Mungu mahali pa kulala. Wacha Mungu akutendee mema. Maandiko inasema kwamba ikafika mahali mtumishi wa Mungu alipopita kwa hiyo poma, alikuwa analala pale akienda akifanya kazi ya Mungu, analala pale akifanya kazi ya Mungu. Ikafika mahali akawaita huyu mume na mke wake, akamuuliza kwamba che, tukuombee nini ama nikuombee nini kama mtumishi wa Mungu? Maandiko inasema kwamba huyo mama alisitasita akitaka kuficha, lakini mtumishi wa Mungu tayari alikuwa na ufunuo. Mungu alikuwa amemuonyesha, akamwambia kwamba kwa huyu mke ama kwa hili poma, huyu mama hapati watoto. Na nena nini mtu wa Mungu? Ya kwamba wakati mwingine sikiliza yale mambo Mungu anazungumza. Na maandiko yanasema kwamba akaomba na huyo mtumishi wa Mungu na huyo mama pamoja na mume wake. Maandiko yanasema kwamba huyo mama akakuja akapata mtoto. Na shetani hakunyamaza, aliendelea kumfuata. Biblia inasema kwamba huyo mtoto alikuja akaanza kupatwa na ugonjwa mpaka akafa. Lakini wacha jina la Mungu likaweza kuinuliwa. Kwa maana maandiko yanasema kwamba aliweza kufufuka tena kupitia katika maombi ya Elisha mtumishi wa Mungu. Nataka nikutie moyo, aidha kwa hatua moja ama nyingine, kuna mambo Mungu alikutendea na yamekuja ameondoka, usife moyo. Nataka nikwambie tu ya kwamba Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka na Mungu anatenda mambo yaliyo makubwa. Ninaamini ya kwamba kuna hali ambapo Mungu anaenda kukutendea yaliyo makubwa, na ninajua kwamba Mungu atakuponya. Ninajua kwamba Mungu atakutembelea na najua kwamba Mungu atatenda yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwenye sehemu ya kwanza nilikwambia ni ikiwa katika sehemu za Kalapata, maeneo ya Lokichari. Nilikwambia ya kwamba Yesu akiwa anaambia wanafunzi wake, aliwaambia kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila anayeamini na kubatizwa ataokoka. Haleluya. Kwa hivyo najua kwamba hata wewe mahali uliko kuna kitu Mungu anataka kutendee, kuna mambo mengi Mungu anataka kutendee, na ninajua kwamba kupitia kwa imani Mungu atatenda yaliyo makubwa.
Unapochipa imani, kuna wakati nilikuambia kwa sehemu ya kwanza ya kwamba watu unapokula chakula kikapaki ukalala, kumbuka kuna watu hawana chakula. Wakati unapotupa tu vyakula ovyo ovyo, kumbuka kuna watu hawana. Mimi sijui maeneo haya mwisho mvua kunyesha ni lini, lakini nataka tu nikutie moyo ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Tembea mpendwa, na Mungu aweze kusaidia. Naomba kameramani atakuwa anasungusha kitoko tu, ukiwa umesimama tu pale, atakuwa anakuonyesha maeneo haya yote, Ikiwa imekauka tu, wewe unakula, unakunywa, na ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu ambaye anakupenda. Ukiangalia sehemu hizi, kila sehemu utaweza kuona kwamba Mungu ni mwaminifu. Okay, maeneo hapa ni mchungaji anaishi hapa, pastor wetu anaitwa Tracy. Pale naona anawasiliana kwa simu, lakini hii ni maeneo Manyatta kubwa sana hapa. Na ukiangalia pia sehemu zile zingine juu mahali ambapo umeweza kuangalia, utaweza kuona kwamba kuna mambo masita. Okay, tunaporejelea katika ujumbe, kwa nini nakuonyesha haya maeneo? Na kuonyesha kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala. Na naamini ya kwamba Mungu anatenda yaliyo makubwa. Nataka ujue kwamba Mungu anatawala, Mungu anatenda yaliyo ajabu mpendwa. Katika maisha yako, uwe mgonjwa, katika maisha yako, uwe unapitia kwa hali nzito. Nataka kusema kwamba Yesu anatawala, na Yesu anatenda mema, Yesu anaponya, na Yesu anainua. Kwa hivyo usikate tamaa. Amini ya kwamba Mungu anatenda yaliyo makubwa na Mungu anaonekana. Haleluya. Kwa hivyo Biblia imeendelea kusema kwamba mtumishi wa Mungu alimpepa huyu mtoto akampeleka kwa nyumba, akamshika, akapuliza pumzi yake ndani mwake. Na huyu mtoto akakohoa, akaamka, akaanza kutembea. Mpendwa, anajua kwamba kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako. Mungu kuna kitu kinaenda kufanyika. Iwe ni ndoa yako, kuna kitu kinaenda kufanyika. Nimetaka tu yaone haya, na najua ya kwamba kuna kitu katika maisha yako ya ulimwengu ya kiroho Mungu atakupigania, atakuponya, atakupigania. Yaani iwe ni hali ya aina gani mpendwa, niko na ushuhuda. Vipofu Bartimayo kwenye Biblia walikuwa waoni, lakini baada kukutana na Yesu, Biblia inasema nini? Waliona. Tumeona wagonjwa wengi wakipepa makotoro zao. Na kwanza kitu kenye kinanifurahisha kwamba Yesu hakuwaombea, bali aliwaambia kwamba pepa kotoro lako, nenda. Chukua kitanda chako, nenda. Na wanaamka katika imani. Angalia huyu mtumishi wa Mungu ambaye ananena habari zake jioni ya leo. Alipokutana na Naamani, alimwambia Naamani nini? Enda Yordani ukaoke mara saba. Hakuombea yeye, enda uingie Jordan mara saba. Ingawacha Naamani alikasirika kama mwanadamu, na akatoa story, akawaambia kwamba simiti wa Temaski ni nzuri sana, eh? Ni kama tukikwambia wewe ukuje ubiri hapa Turkana, watu wengi wanapenda area yenu ni clean, vitu ni vizuri vizuri. Kwa hivyo mtaanza kushangaa kwa sababu huku ni ukame. Utatamani viazi hautaiona, utatamani ndizi hautaiona, utatamani maji hautayaona, kwa sababu huku maji tunanunua ya chupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu ambaye anatawala. Naamini anatawala na anatenda mema. Naomba nikuombee jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu mtazamaji. Pokea sifa na utukufu. Ninaamini ya kwamba unaenda kutenda yaliyo makuu katika sehemu hii ya pili ya Injili Mashinani. Ninaamini ya kwamba Bwana kuna kitu nakuza huyu mtu wa Mungu. Wacha akajua kwamba sehemu aliko ni mkono wa Mungu, mkono wako Bwana umemkuza akiwa mahali pale. Asante kwa wapendwa. Kuna mtu pengine ni mgonjwa, namuombea Bwana jioni ya leo ukamponye katika jina la Yesu. Asante kwa maana unatawala. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Wacha niombe na wewe mwenye hujaokoka. Pengine umekaa katika maisha yako haujui ya kwamba kuna wokovu mpendwa. Kuna wokovu na Mungu anahitaji wokovu katika jina la Yesu. Na naamini ya kwamba Mungu anatawala katika jina la Yesu. Rudia tu nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi leo naacha kwako. Badilisha maisha yangu. Shetani hauna mamlaka juu ya maisha yangu. Ninaokoka leo hii na kuamini kwa jina la Yesu. Wacha nikuombee. Baba, naomba na huyu mpendwa, kuza maisha yake, mtembelee katika wokovu, hatua ambayo ameichukua. Mtembelee Bwana na ukamfanya mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kuamini. Amen. Mungu ni mwaminifu katika jina la Yesu. Hapa tuko na mchungaji. Mchungaji, utakuja hapa tu kwa haraka na utasema mbele ya kamera majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Pastor Tracy Akamais. Mahala hapa ni leo mahali ambapo naishi.
Okay.
Huyu ni Pastor Tracy, ni mchungaji wetu katika huduma yetu ya Shiloh Pentecostal Worship Center ambao mnamtazama hapa Kalokol, na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Hapa ni kwake, hii compound yenye umeona yote ni yake. Naomba tu mtu ya kamera utaisungusha kidogo. Hii ni boma lake, hii compound ni smart sana, ni smart sana hapa, na kuna wamama wameingia kidogo wa raia, ingekuwa umewaona, lakini wameingia kule ndani, lakini natumai ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atafanya kazi na itakuwa ni baraka. Kwa hivyo acha Bwana awabariki. Shalom, shalom.